Klabu ya soka ya Brazuka imeanza mchakato wa kutafuta wachezaji watakaounda timu hiyo itakayokuwa na maskani yake hapa mjini Songea. Hii leo klabu hiyo imefanya kliniki iliyohusisha vijana zaidi ya 200 wa manispaa ya Songea, kliniki iliyofanyika katika uwanja wa Majimaji. Mchata Eric Mchata ni mmiliki wa klabu hiyo, anaeleza kwa kina malengo ya kliniki hiyo.
Leo ndo siku ambayo ya kihistoria tumeweza ku launch programu yetu ya kutafuta vipaji katika wilaya 139, na tumeamua kuanzia Songea mkoa wa Ruvuma Majimaji kwa sababu klabu ya Brazuka makao yake makuu ni Songea. Kwa hiyo tukasema tuna haki ya kutoa heshima kwa vijana wa mkoa wa Ruvuma kwa sisi kuanza na zoezi hili hapa leo tarehe 30 katika uwanja wa Majimaji Ruvuma. Target ya hii program ni kuweza kutengeneza platform ya vijana ambao wenye vipaji ili kuweza wengine kuweza kushiriki katika klabu ya Brazuka, lakini vile vile kutambua vipaji na kuviendeleza. Na klabu yetu ina mahusiano na klabu nyingine na mawakala. Kwa hiyo lengo kuu katika programu ya kwetu ni kuweza kutengeneza platform ya kuweza kutafutia masoko wachezaji wa Tanzania.
Custom Kinga ni technical director wa Brazuka, anaeleza namna alivyoona vipaji vya wachezaji waliojitokeza, huku akiongeza kuwa lengo ni kufika kila eneo la Tanzania.
Hii ni nafasi pekee kwa sababu tulizoea kuwa na Majimaji kwa muda mrefu, baadaye ikaanza kusuasua na sasa imeshuka chini kabisa. Hii ni nafasi pekee kwa wazazi, leta mtoto wako, leta watoto wako, kwa sababu nafasi hii sio ya mwisho, itaendelea kwa kuwa klabu itakuwa hapa Ruvuma. Tuendelee kuweka hamasa, watoto waje wajiunge na hii klabu wakiwa na uwezo. Kama mkurugenzi wa ufundi nimeona vipaji vipo tena vingi. Hawa wengi wametoka hapa mjini tu, tuna wengine wako huko wilayani, huko vijijini, huko wapo, na tutawafikia hadi huko. Nimeshangazwa sana vipaji nilivyokutana navyo. Ukiona mtaani huko kwenye bodaboda zao, wengine wanatembelea mitaani, huwezi kujua kama wanacheza mpira. Wengine nawajua kabisa wanatembea mtaani na waona. Hapa amenishangaza.
Moja ya changamoto kubwa kwa vilabu vya mpira au taasisi zinazoibua na kuendeleza vipaji vya mchezo soka ni ukosefu wa rasilimali fedha. Hapa CEO wa klabu ya Brazuka anaeleza namna walivyojipanga.
Mimi naitwa John Kitunga, ni mtendaji mkuu wa Brazuka Football. Rasilimali fedha ni tatizo gumu sana, ni kitu ambacho timu nyingi zimesuasua sana. Sisi hatuna muujiza, ni kujitolea. Mchezo ni burudani. Kwa hiyo unapojitolea kile ulichonacho ukikiweka vizuri, ukikitumia vizuri na michango midogo midogo, na hivyo niwahamasishe tu wale wawekezaji wengine au wafanyabiashara au watu wenye upendo na mpira huu, tuchangishane, tuchangiane ili tuweze kuchukua vipaji tuwatengeneze kina Mayele wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Xavier Sanga. Nimekuja hapa Majimaji kushiriki haya mashindano ya Brazuka. Kwa nilivyosikia kwenye redio nikasema ngoja kwanza nikahusike kwenye haya mashindano kwa sababu mimi mwenyewe ni moja ya mchezaji na nacheza kwenye nafasi ya golikipa. Kwa namna moja au na mbili nasema hivi sababu sisi huku aga matamasha kama haya Brazuka kuja kuchukua vipaji Songea haitokeagi. Kwa hiyo mimi naona ni fursa namba moja kwa sababu sisi ambao tulikuwa hatuonekani sasa tunaonekana, sababu sisi tumeshazoea kucheza mipira mitaani, ila sasa tumefika kuonyesha kipaji hapa. Nadhani itakuwa nafasi nzuri ya kutoka.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.